Kwa kweli mimi nitazidi tu kuomba msamaha, mimi ndio niliyokosea na ndio nilofanya mambo yote yawe hivi. Kwa hiyo naombeni tu mnisamee, kama familia mnisamee, hasa mwanangu Macho, endelea kunisamee. Mimi ni mkosefu, nimeshajitambua kwamba nimekosa. Naombeni mnisamee, nimekosa kwa kweli.
Unajua dadangu, ni kweli, lakini msamaha sio rahisi kama unavyofikiria kutokana na uliotenda ni makubwa ujue. Mimi nitasema ndio. Je, kwa wale waliowatendea itakuwaje? Ila hayo yote tuseme imeshatokea. Kumuomba msamaha zaidi ni huyu mtoto wetu. Na hivyo leo wanajutia ukiwa aliobaki nao ambao wewe ndio umeusababisha. Lakini hatuna budi, nataka tufanye hivyo. Macho mwanangu.
Ndio.
Tufanye hivyo tu, tumsamehe. Tutafanyeje?
Sawa mjomba. Lakini shangazi, nikusamehe. Naomba tuwe bega kwa bega. Usiweze kutugeuka kama ulivyokuwa umetugeuka. Mimi nimekusamehe kwa moyo wote.
Nashukuru sana mwanangu Macho kwa kunisamehe.
Hakuna shida.
Asante.
Mimi nafurahi kuirudisha furaha kama mlivyokuwa zamani. Kwa hiyo nafikiri kikao hiki kwa sasa kinafikia tamati kama tulivyoanza na tulivyomaliza. Basi mimi nashukuru sana. Au unaniambiaje rafiki?
Ndio vile vile ndugu yangu.
Sawa sawa.
Live.
Basi haina shida, tuendelee na majukumu yetu. Bwana manili mjomba hapa, endelea majukumu yako.
Hakuna shida.
Ndio, ndio. Kama kuna tatizo tushirikiane. Muda wote ukiamua kwenda kwa shangazi yako, yani kuwa free muda wote. Sawa. Basi mimi nashukuru sana. Dada, nashukuru sana.
Asante.
Ah, sawa.
Shukuru dada.
Asante, nashukuru.
Mjomba, sawa basi kuniletea na mimi Kwale bwana. Eh?
Asante mwanangu Macho. Asante, nashukuru.